Sawa, hali yako?
Poa poa kabisa.
Nashukuru ndugu yangu.
Samani, nilikuwa nauliza kama naweza pata nyumba kidogo ya renting kidogo, maana mimi ni mgeni huu mtaa.
Niambie baba. Okay, wewe ni mgeni. Hamna tatizo brother. Hapo umefika.
Ha?
Mimi basi huku ndo mwenyewe bana, siwaona nyumba zote hizi ni Tanzania. Huku lenyewe ninalo hili. Sasa ulikuwa unataka nyumba kiasi gani ndugu yangu?
Mm. Kawaida tu nyumba kurenti ikiwezekana hata leo leo basi mimi niingie.
Hamna tatizo. Kuna mzee kwanza nisumbua, nyumba yake haina mpangaji bana. Kwa hivyo hamna tatizo brother.
Ah, itakuwa vizuri nadhani.
Wewe kama uko tayari, mimi nakupeleka brother.
Ah, naam. Twende zetu basi mzee, tusaidie.
Sasa hamna wasiwasi.
Mke wangu, mke wangu, hebu njoo haraka na mazungumzo naye hapa.
Naam, mume wangu.
Mazungumzo mawili matatu. Ukaa hapo mke wangu.
Hana ndio mume wangu.
Ah, mpika nini mwanzo?
Ah, hata ndo nilikuwa naandaa.
Wewe ubao mvivu sana siku hizi.
Ah, sivyo,
Nataka nifanye mnofu bwana. Sasa mke wangu, nina mpango hii nyumba nipake rangi, maana leo naona wapangaji wote wakimbia.
Mhm. Ndio vizuri, hata mimi pia naona.
Ah. Nataka nipake rangi, hata sijui nitafanyaje.
Mzee Chondo.
Naam, naam.
Haya bwana, na mgeni wako bwana.
Ah, karibuni, ingieni, ingieni bwana.
Sasa baba, sasa.
Ingieni bwana.
Mume wangu naye kila siku kubadilisha wapangaji wapangaji, hata sijui ana shida gani. Ah,
Naam, naam, naam.
Ah, salamu alaikum.
Alaikum salaam. Hali yako vipi?
Hali vipi sasa?
Salama bwana, niambie bwana. Za masiku.
Chonjo sio? Safi kabisa.
Najua dalali wangu wewe bana.
Bwana, nimekuletea mgeni wako bwana, nilikwambia bwana. Eh, ndio huyu bwana.
Ah, ilikuwa nataka nini?
Yeye bwana haja yake alikuwa anataka chumba bwana.
Chumba shapata, chumba hiki hapa shapata bana, hakina mtu chumba.
Eh bwana. Hamna wasiwasi bwana, ndio huyu bwana.
Lakini ushamweleza ile masharti yangu?
Ah, kusema kweli sijamwambia masharti yako bwana. Labda mueleze mwenyewe bwana.
Ah, shapata masharti.
Sasa ndugu yangu.
Ah, shapata. Kijana jambo.
Salama kabisa mzee.
Eh, kijana, naona umekuja tafuta chumba.
Eh, nimezunguka mimi ni mgeni huko mahali sana, nimepata jamaa amesema yeye sana na yeye nini naweza pata chumba, ndio nilikuwa nimefika sasa.
Chumba. Ah, huu dalali wangu.
Eh.
Chumba ushapata hapo. Ashakwambia masharti?
Ah, hajanieleza kidogo.
Azaniambia basi masharti ni hivi, kijana wangu. Hapa bana, chumba hapa kuishi tosha na wasiwasi. Nasikia bana? Hapa bana ukinunua nyama kilo nusu yangu.
Ha?
Eh, nusu yangu. Nini sasa bwana? Nataka chumba ama uliza?
Nataka, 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 nataka.
Nataka chumba. Sharti la pili.
Eh.
Umeoa?
Habari sijaoa.
Hujaoa? Basi wewe kijana mzuri.
Eh?
Eh, kijana mzuri.
Eh.
Eh, mimi sitaki mtu anayetaka kijana anayetaka.
Kweli.
Eh, alafu dirisha unaacha wazi.
Ah, mzee sasa badalali wa mtaa mzee pia bana.
Ah, sasa hataki chumba. Huyu hataki chumba.
Kwa nini bwana?
Na ashura masharti.
Masharti tutasikia bwana.
Kweli mzee?
Kama hataki chumba bana, shauri yake bana.
Ha?
Wataka chumba?
Ah, nataka chumba mzee.
Ah, basi chumba ni utafanya masharti.
Haina shida mimi sababu mimi sina mbele lazima nije.
Ah, basi.
Ha?
Alafu utafuta watoto chaka chaka.
Kweli. Basi sasa haina noma mzee, mimi sababu Dar dalali wako tayari.
Ah.
Itabidi sasa mimi nitoke niende nikajipange pange, kizidi hata leo leo mimi nije.
Ah. Ah, wewe njoo chumba ushapata chumba.
Ha? So unipata?
Eh, ushapata chumba.
Ah, sawa sawa.
Ah.
Basi sasa.
Ah, shukrani mzee.
Ah, sasa bwana. Hamna sasa mzee Chondo.
Ukipata mwingine, ukipata mwingine ah.
Nakuletea bwana, nakuletea bwana. Sina wasiwasi bwana.
Lete. Lete kijana wangu. Ah, chumba ushapata, haina shida.
Haya. Haina noma mzee, pamoja.
Sasa bwana. Okay, sasa.
Ah. Leo nilikuwa nataka nile ubwabwa lakini we sina pesa. Kope kwa mshwari.
Salama mzee.
Salama sana. Vipi kijana wangu?
Poa kabisa.
Eh, naona ndio mgeni huyo.
Poa kabisa.
Alafu mpango ni ule ile dirisha wazi kijana wangu. Masharti tuyatimize, ndio utataka chumba wewe.
Haina shida mzee.
Eh, ngoja nifulize hapa. Sina kitu bwana. Moto nao vipi ule tena?
Tima una
Salama mzee. Salama salama. Jambo kijana.
Poa poa kabisa.
Usisahau dirisha wazi.
Dirisha?
Eh, dirisha la nyumba.
Dirisha gani tena hilo? Ah, Baby, kumbe ndo haya mambo wewe mwafanya hapa.
Sina sina.
Mimi nije alafu uache dirisha wazi ili huyu asipate kuniona.
Mzee sasa mambo gani?
Mimi hiyo sitaweza baby.
Alafu naona siku hizi umeleta kitu kizuri baba.
Mimi naenda zangu. Tutaonana baby.
Mbona tena imekuwaje kijana wangu?
Ah, mzee bana, mimi biashara kwa mimi sasa. Sasa kama kila siku ndakuwa nikija hapa wewe bana umemtoa nikija hapa tukelele tu.
Kama
Kwani lazima uwe useme na sisi tulikuwa tushapanga bana.
kijana, kama utaki nyumba kijana hama.
Ah. Mimi mzee mimi mimi sitavumilia mambo haya.
Kama utaki nyumba hama, hama kijana. Wewe utabembeleza nyumba yangu.
Mzee angalia, ngoja kwa bana, mimi nimechoka na hii nyumba yako. Siku mbili lakini nimechoka bana.
Nyumba yangu. Nyumba baba nagharamikia mwenyewe hii. Hujui nilipata mkopo wapi.
Mimi
Hama kijana.
hata mimi biashara zingine mzee mimi hata sina haja nazo.
Wewe stress watu wengine stress kabisa.
Mimi naenda zangu bana.
Naleta stress watu kama huyu dalali mwanzo kwanza namfuta kazi wa dalali. Mjinga, funga nyumba yangu. Kwani nyumba yeye ni ya nyumba mjinga sana.
Wewe ulisikia wapi?